Yes, kutoka Kings Music tumekutana na KI2GA. Sikuwa nafahamu kama mwanangu na wewe ni mwananchi. Mambo ni aje?
Bwana safi, ni aje mzee?
Fresh kama kaa.
Kama kawa.
Bwana umewaka sana na uzi wako wa mwananchi.
Kawaida yetu kupendeza.
Au sio? Kitu gani kimekuvuta kuja kwenye mchezo mkubwa kama huu leo?
Ni kwa sababu ya usajili ambao tuliofanya uko vizuri, ndio nikaamua bwana nije kutazama huku huku kwa macho yangu mwenyewe. Yes.
Okay, mchezaji gani ambaye pengine unaamini leo ataenda kuamua mechi moja kwa moja?
Wachezaji wangu mimi wote wazuri mzee. Sijui nani lakini wote wazuri sababu lakini pia watu wengi wanakuwa na hamu ya kuwatazama wachezaji wapya waliosajiliwa na uwezo wao unajulikana. Mimi naona leo ni siku ya burudani sana. Yeah.
Tuga, lakini tunafahamu mchezo wa mwisho mlipoteza hapa dhidi ya Vipers ya Uganda. Pengine haiwapi kuingia kichwa chini kuona kama wenzenu walifanya vizuri kwenye Simba Day alafu nyie mlipoteza.
Unaweza ukawa na mtoto nyumbani au na watoto na familia, lakini akija mgeni utamnunulia soda, mtoto wako usimpe soda. Si unaelewa? Maana kwa ushanielewa nini namaanisha.
Okay. Umeongozana na wanasimba wengi akiwemo Abdu na nini. Hii, kwenye kundi lenu inaonekana ni kama wewe na King ndo peke yenu mko Young Africans. Hii haiwapi ile mkifungwa labda pengine mwisho wa siku alafu kambini kuna kuwa pasomeki?
Hapana, tukifungwa labda kutakuwa kuna sehemu tumekosea, sababu sisi wote ni wachezaji mpira, tunajua sehemu gani ambayo tumekosea. Kwa lazima tutaongea kimpira na tunaelewana vizuri sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Baba, mimi nikutakia mchezo mwema mwanangu.
Shukrani sana bro.
Pamoja.
Haya.